Hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Basi tuwe pamoja na tuanze taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Kwamba niko hai kwa sababu ya maombi ya mamilioni ya Watanzania hawa.
Tundu Lissu awashukuru wa Tanzania kupitia sauti iliyorekodiwa Nairobi.
Ukizungumza kwamba inahatarisha mahusiano sio kweli, kwa sababu hawa ni wahalifu sawa tu na wahalifu wengine.
Waziri Mpina asema uhalifu hauwezi kuvunja uhusiano mzuri na Kenya.
Kwa ajili ya kuanza sasa mikakati ya kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea.
Oman kuongeza uwekezaji zaidi viwandani na uzalishaji wa nishati.
Ipo sheria inayozuia watu wa jinsia moja kufanya tendo hilo.
Vitendo vya kuhamasisha ushoga vyawatia matatani watu 12.
Naam, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mara ya kwanza imesambaza sauti na picha zinazoonyesha mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akishukuru wa Tanzania kwa kumwombea kwa kipindi chote anachopata matibabu nchini Kenya. Sauti hiyo ya Lissu inayoelezwa imerekodiwa akiwa hospitalini ilitanguliwa na picha kadhaa zikimuonyesha akiwa mwenye tabasamu baada ya kukamilika kwa awamu ya pili ya matibabu anayoendelea kuyapata hospitalini huko Nairobi.
Tanzania wenzangu, mimi ni Tundu Lissu. Nazungumza kutoka kitanda cha hospitali ya Nairobi. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani zangu kwa Mungu wetu wa mapenzi, Mungu wetu wa maisha, Mungu wetu wa uponyaji kwa kuniweka hai mpaka hapa nilipo. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu, maisha yangu yangeishia nyumbani kwangu Dodoma siku ile. Lakini Mwenyezi Mungu huyu wa uponyaji, Mwenyezi Mungu alisema huyu hatakufa. Naomba nishukuru kwa hilo kwanza. Pili, Watanzania kwa mamilioni yao kila mahali walipo, walioko Tanzania, walioko nchi za nje, walioko mataifa mbalimbali duniani, nao vile vile walipaza sauti makanisani, kwenye mikutano ya hadhara, misikitini na kumuomba Mungu maisha yangu yapone. Na nafikiri sitakosea nikisema kwamba niko hai kwa sababu ya maombi ya mamilioni ya Watanzania hawa vile vile. Tatu, tangu nimeletwa Kenya, watu wengi sana, siwezi kuwataja wote, wamekuja kuniona na kunipa pole hospitalini. Wananchi wa kawaida kabisa wa Tanzania. Kuna mama amesafiri, sijui kutoka Iringa, simkumbuki hata jina, amekuja akaniambia, mheshimiwa, nataka tu nikufanyie maombi. Watanzania wote wa aina hii na washukuru sana kwa upendo wao mkubwa. Tumesaidiwa sana na wote hao ambao nimewataja na wale wengine ambao sijawataja. Vyama vya kitaaluma karibu vyote duniani ambavyo vina ushirika na chama cha mawakili wa Tanganyika TLS, ambacho mimi ni rais wake, pamoja na TLS yenyewe, wamejitolea kwa upendo mkubwa sana, kwa ukarimu mkubwa sana kuhakikisha kwamba ninapata tiba au ninasafirishwa na mambo ambayo yanahitaji kufanyika yanafanyika. Nimepata message za kuungwa mkono kutoka mataifa ya Marekani, Uingereza, Australia, New Zealand, Ubelgiji, Ujerumani, Kenya yenyewe pamoja na nchi nyingine. Lakini kuna kundi ambalo sijalisema ambalo linahitaji kutajwa kipekee kabisa. Madaktari, wauguzi, wafanyakazi wa kawaida wa hospitali ya Nairobi, wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, pamoja na wafanyakazi wa tiba kutoka taasisi zingine ambao kwa njia mbalimbali walishiriki katika kuniponya. Wote hawa nawapa pongezi zangu za dhati kabisa.
Ni sauti ya Tundu Lissu, mbunge wa Singida Mashariki, kwa mara ya kwanza akizungumza kutoka hospitalini Nairobi. Jumla ya ng'ombe 1300 waliotaifishwa na serikali baada ya mmiliki wake raia wa Kenya kuwaingiza nchini kinyume cha sheria watapigwa mnada, huku 6 kati yao wameshakufa. Hatua ya serikali inafuatia uamuzi wa mahakama ya wilaya ya Mwanga kuridhia ombi la dharura la serikali kuruhusu kupigwa mnada kwa ng'ombe hao ambao wameripotiwa kukosa chakula. Tayari ng'ombe 6 kati ya 1300 wanaomilikiwa na raia wa Kenya Charaman Kunza wamekufa kwa kukosa chakula. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amezuru eneo walipohifadhiwa ng'ombe hao na kukariri azma ya kuwauza kupitia mnada wa Ijumaa katika eneo la Mgagao wilayani Mwanga. Hatua hiyo ya serikali inalenga kukomesha tabia ya baadhi ya wafugaji wa jamii ya Kimasai kutoka nchini Kenya ambao wamekuwa wakiishi kwa kuhamahama na kuingia hapa nchini kinyume cha sheria, huku wakichangia uharibifu mkubwa wa mazingira.
Na basi tufahamu zaidi kwa undani juu ya kupigwa mnada kwa ng'ombe hao. Nimezungumza mapema leo na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina. Na kwanza nilitaka kufahamu kuuzwa kwa mifugo hiyo, hawaoni kunaweka rehani uhusiano wa kidiplomasia na majirani zetu?
Swala la kupigwa mnada ng'ombe hawa ni la kisheria, na sheria yenyewe ni hiyo namba 17, ni sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 ambayo inakataza mifugo kutoka nje kuingia nchini bila kibali, na pili, si ruhusa kuingiza mifugo kutoka nje kwa ajili ya malisho. Kwa hiyo hiyo ni sheria. Kwa hiyo ukizungumza kwamba inahatarisha mahusiano sio kweli, kwa sababu hawa ni wahalifu sawa tu na wahalifu wengine.
Mpaka kufikia hatua ya kuipiga mnada mifugo hiyo, mfanya biashara huyo alishindwa kuja kuichukua mifugo yake kwa taratibu ambazo pengine zingeeleweka, au wizara imeshindwa kuirudisha mifugo hiyo kwa nchi husika?
Sheria inasema kwamba ng'ombe waweza kupigwa faini wakiingia ndani ya nchi. Sheria yetu kwa sasa ina, ingawaje baadhi ya nchi haziruhusu kabisa hata kidogo, sisi tunaruhusiwa kupiga faini, lakini hatukufikia hiyo hatua ya kupiga faini kwa sababu mifugo hiyo baada ya kufuatilia mahojiano na mazungumzo ilithibitika kabisa pasipo mashaka kwamba ile mifugo haikuwa na mwenyewe. Kwa hiyo huwezi kupiga faini kwa mtu ambaye hayupo, na wala huwezi ukarudisha mifugo kwa mmiliki ambaye hajulikani.
Labda tufahamu kuhusu huo mnada utafanyikaje, katika mazingira yepi?
Mnada unafanyika tu kama minada mingine ya kawaida, na ndiyo maana mahakama imeshamteua huyo Malipelanto Auctioneer kufanya huo mnada pale wilayani Mwanga, na atafanya zoezi hilo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2017, na kama siku hiyo ng'ombe hawezi kumalizika atatoa utaratibu mwingine wa kufuatwa. Kwa hiyo ng'ombe watauzwa katika eneo hilo.
Mheshimiwa Waziri, umezungumza kwamba mwenye mifugo hiyo hakujitokeza mpaka hivi sasa. Hakuna jitihada nyingine zozote zinazoweza kufanywa kuhakikisha kwamba mwenye mifugo anaweza kupatikana?
Sio jukumu la serikali tena sisi tuanze kumtafuta. Kwa hiyo kama serikali tulitoa muda wa kutosha tu, kwa sababu sasa hii toka wakamatwe mpaka leo hii tunazungumza ni karibia wiki mbili. Kwa hiyo muda huo unatosha sana kama kwa mmiliki kufuatilia mifugo yake na kufuatilia taratibu zinazotakiwa kuweza kuchukua mifugo yake.
Kwa kiasi gani swala hili la mifugo kutoka nchi jirani, kwa sababu tumepakana na nchi zenye wafugaji, ni kwa kiasi gani swala hili limekuwa kubwa kwa mifugo kuingia nchini mwetu na hatua gani zaidi zinaweza kuchukuliwa?
Tanzania haiwezi kuwa malisho ya mifugo kutoka nje ya nchi, ukizingatia kwamba hata mifugo tu tulionayo nchini bado ina shida kubwa ya kupata malisho. Watanzania wanahangaika sana kulishwa, kupata malisho, lakini na sisi na mimi kama waziri ambaye nasimamia wizara hii ya mifugo siwezi kuruhusu tabu hiyo, ambapo sasa hivi ni karibia 30% ya malisho ya hapa nchini, 30% yote inalishwa na mifugo kutoka nje. Na ndio maana nimechukua uamuzi wa kufanya operation nchi nzima kuhakikisha kwamba mifugo yote ambayo imeingia nchini kinyume cha utaratibu inaondolewa.
Operesheni hiyo inaanza lini, Mheshimiwa Waziri?
Kwa hiyo ninavyozungumza hapa kwamba operation itaanza Jumatatu ya kuzunguka nchi nzima Kuhakikisha kwamba tunasaka kila mahala na tutafanya operation ya angani na ya nchi kavu, na washauri kwamba hawa majirani zetu ambao wameingiza mifugo yao hapa, na kwa sababu ukiondoa mkoa wa Kilimanjaro ambao tayari imeshaanza operation, basi maeneo ambayo hawajaguswa waondoshe mifugo yao katika maeneo hayo, kwa sababu sheria hairuhusu na wala hata mashirikiano yetu hayaruhusu kufanya hivyo.
Luhaga Mpina, waziri wa mifugo na uvuvi, alikuwa akizungumza na Charles. Mfalme wa Oman Said Qaboos bin Said Al Said amesema nchi yake itaongeza uwekezaji viwandani, uzalishaji wa nishati, kuongeza thamani ya madini, kuendeleza sekta ya gesi na mafuta na kuendeleza ukanda wa uwekezaji wa Bagamoyo ili kukuza uchumi wa Tanzania kwa kasi zaidi. Rahab Fred anaarifu zaidi.
Ujumbe huo wa mfalme wa Oman umewasilishwa Ikulu jijini Dar es Salaam kwa Rais Dr. John Magufuli na Waziri wa Mafuta na Gesi wa Oman Dr. Mohamed Hamad Al-Rumi aliyeongozana na Waziri wa Uwekezaji wa Oman Salem bin Nasir Al Ismail na Naibu Waziri wa Utalii Maitha Saif Majidi. Dr. Rumi ambaye ameongoza ujumbe wa watu zaidi ya 300 waliokuja nchini kwa meli ya mfalme wa Oman amesema ziara hii imelenga kuimarisha uhusiano na Tanzania ikiwa ni pamoja na kubadilishana uzoefu katika biashara ya mafuta na gesi. Oman itajenga pia kiwanda kikubwa cha kuzalisha mbolea katika ukanda wa uwekezaji wa Bagamoyo, itajenga viwanda vya mazao na kununua mazao ya wakulima na itawekeza katika uchakataji wa madini ili kuongeza thamani.
Ziko fursa, ziko chance za kufanya vitu vingi Tanzania hapa, na inshallah tukirejea kwetu tutachukua zote hizi idea alizotupa Bwana Rais, tutazungumza na watu waliosikia mambo haya, na vile vile tumezungumzia mambo ya vipi kufanya urafiki wetu mkubwa zaidi kuliko zamani, ya mambo ya kusaidiana. Bwana Rais katuofa kutuletea expert waliotoka Tanzania waje Oman, na sisi tuko tayari kuleta watu wetu hapa kuzungumzia mambo ya petrol, mambo ya mafuta, mambo ya gas.
Rais Magufuli amemshukuru mfalme wa Oman kwa kutuma ujumbe huo na amemhakikishia kuwa Tanzania ipo tayari kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano wake na Oman.
Oman ni wana mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo wana ethane, wana methane na sisi tuna gesi. Lakini pia kuna traces za mafuta. Tumezungumza naye waziri wa madini na mafuta kule, amesema atatuma wataalamu wake waje wasaidiane na wataalamu wa Wizara ya Nishati kwa ajili ya kuangalia zile traces zote za mafuta tulizonazo, na hasa baada ya kupatikana mafuta kule Hoima ambayo yataletwa mpaka Tanga kwenye maeneo ya mbuga za Wembere pamoja na Lake Eyasi, Ziwa Eyasi pamoja na sehemu ya Lake Tanganyika tuna traces za mafuta. Kwa hiyo nina uhakika watatusaidia.
Aidha, Rais Magufuli ametaka Oman iongeze ushirikiano na Tanzania katika masuala ya utalii na usafiri wa anga, kuwekeza katika usindikaji wa nyama na uvuvi na ushirikiano katika kubadilishana wataalamu wa nyanja mbalimbali wakiwemo walimu wa lugha ya Kiswahili na Kiarabu na kujenga miundombinu Dodoma itakayoweka kumbukumbu ya ushirikiano wa kidugu na kihistoria kati ya nchi hizi mbili. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba. Ujumbe wa Oman kesho unaendelea na ziara yake hapa nchini katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani.
Rais wa China Xi Jinping amesema nchi yake imeingia katika kipindi kipya ambako itachukua nafasi muhimu kwa uchumi wa dunia. Rais Xi Jinping ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa chama tawala nchini humo cha CPC unaofanyika katika jiji la Beijing. Rais huyo amekuwa akijiimarisha kimadaraka na anatarajiwa kubakia kuwa mkuu wa chama tawala cha kikomunisti. Florian Kaijage ana maelezo kamili.
Baada ya kuwapiga kumbo wapinzani wake, Rais wa China Xi Jinping yupo katika nafasi nzuri ya kuimarisha nguvu zake kisiasa, wakati huu chama chake cha CPC kikifanya mkutano wake mkuu ambao hufanyika mara moja kila baada ya miaka 5.
Mkutano huu wenye itifaki na nidhamu ya hali ya juu unafanyika baada ya mikutano mingi ya ndani yenye mikakati kabambe na ambayo taarifa zake nyingi hazitangazwi hadharani. Ni kupitia mkutano huu Rais Xi Jinping anayeongoza taifa la pili kwa nguvu za kiuchumi duniani anatoa mwelekeo wa kisiasa na kiuchumi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
当前，国内外形 势正在发生深刻复杂 变化，我国发展仍处于当前，国内外形势正在发生 深 刻复杂变化，
Kwa wakati huu mambo yalivyo ndani ya nchi na nje, tunapitia katika mabadiliko magumu.
我 国发 展 仍处于 重要战略机遇期，
Maendeleo ya nchi yetu bado yapo katika kipindi muhimu cha kimkakati. Ndugu zangu, ndani ya chama mnapaswa kujiweka tayari kikamilifu na kuona mbali wakati wa amani na kujiandaa na hatari, kuwa na uthubutu wa kubadilika, kuwa wabunifu na daima msishikilie mambo yale yale.
十 分光挑战十 分严全党同 将
Unganeni na kuwaongoza watu wote wa China ili kujenga jamii yenye ustawi na kupambana ili kupata ushindi mkubwa wa kisoshalisti kwa utaratibu wa tabia za Kichina katika dunia mpya.
团结 带领全国各族人民决胜全面 建成小康社会，夺 取新时代中国特色社会主义伟大胜利。
Rais Xi Jinping pia amezungumzia changamoto za kiuchumi.
面对世界经济复苏乏力、局部冲突和动荡
Tunakabiliana na matatizo ya nje ya kasi ndogo ya kuimarika kwa uchumi wa dunia, migogoro na ghasia za mara kwa mara ndani ya mataifa na matatizo ya dunia yanavyoongezeka.
全 球性加 剧的外部，面对我国 经济发展进入新常态一系列深刻变
Tunasisitiza uimara katika mwongozo wa kazi za jumla kupambana na magumu haya ili kuwa na mustakabali ama kufikia mafanikio ya kihistoria katika mageuzi ya wazi katika kutengeneza mfumo wa kisiasa wa kisoshalisti.
坚持稳中 求进工作总调，迎难而上，开拓进取得了改革开放和社会主义现代化建设的历史性成就。
Baada ya hotuba na itifaki za kutosha, dunia itakuwa ikingojea kufahamu maazimio ya mkutano huu muhimu wa chama cha kikomunisti cha China. Florian Kaijage, Azam News.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam inawashikilia watu 12 akiwemo meneja wa hoteli ya Peacock wakiwatuhumu kujihusisha na vitendo vya kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja kupitia mkutano uliokuwa unafanyika hotelini hapo. Kamanda wa polisi Lazaro Mambosasa amesema watu hao walikamatwa baada ya jeshi kupewa taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kuhusiana na mkutano huo uliokuwa unahamasisha vitendo hivyo. Watu waliokamatwa ni pamoja na raia wawili wa Afrika Kusini, mmoja wa Uganda na Watanzania 9 pamoja na meneja huyo anayeshikiliwa kutokana na kutoa ukumbi huo utumike kwa mkutano wa kuhamasisha ndoa za jinsia moja.
Kosa hilo kwetu nchini ni kinyume cha sheria. Ipo sheria inayozuia watu wa jinsia moja kufanya tendo hilo, na linapofanyika lipo kosa ambalo tunaita ni unnatural offense, kumwingilia mtu kinyume cha maumbile. Kwa hiyo kitendo cha wao kukusanyana hapa nchini na Dar es Salaam eneo la Peacock, kwanza meneja wa Peacock tumemkamata kwa ajili ya kumhoji, alikuwa anafahamu, ndio maana akatoa ukumbi. Lakini pia wahusika hao warudi huko wa South Africa, wakaendelee South Africa kama sheria za kwao zinaruhusu, wakaendelee huko. Lakini kwa hapa nchini na kanda maalum ninasema ni marufuku, na yeyote atakayepokea kuwahifadhi na kuwezesha vitendo hivyo kufanyika ajue kwamba hatutamwacha.
Ni Lazaro Mambosasa huyo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Bado upo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Uchaguzi Kenya njia panda, IEBC ikishindwa kuthibitisha utakuwa huru. Serikali kufanyia kazi malalamiko ya wafanyabiashara kutoka Zanzibar.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Tume ya uchaguzi nchini Kenya imesema haiwezi kuwahakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki Katika mazingira ya sasa ambapo kuna mgawanyiko ndani ya tume hiyo, ikiwa zimebaki siku 7 kufanyika uchaguzi wa marudio. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema wapo njia panda katika maandalizi ya uchaguzi huo, lakini pia joto la kisiasa na kuonya kama wanasiasa hawataacha kuingilia tume hiyo na kuwatisha maafisa wake na hata kupelekea wengine kujiuzuru, uchaguzi bora utakuwa ni ndoto. Idi Wasu ana maelezo zaidi.
Katika taarifa yake ya kujiuzulu, Dr. Roselyn Akombe amesema amefikia uamuzi huo kutokana na ukweli kwamba tume haitaweza kufanya uchaguzi huru na wa haki kwa sababu imekuwa ikiingiliwa na kupewa maelekezo katika namna inayopoteza mwelekeo wake.
The results is the Independent Electoral and Boundaries Commission of Kenya, which is the IEBC.
Hii leo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amejitokeza mbele ya wanahabari na kuelezea msimamo wa tume. Chebukati amesema kuwa kujiuzuru kwa mwenyekiti wa kamati inayokuwa ikisimamia shughuli zote za uchaguzi nchini hapa imekuwa ni pigo kubwa kwa tume ya uchaguzi, lakini hii bado haiwavunji moyo na kwamba wataweza kuendelea kufanya kazi, lakini kubwa akawataka viongozi ama wanasiasa kuwaacha wafanye kazi yao kama tume huru ya uchaguzi na hatokubali tena kuona tume hii ikiingiliwa kwa namna yoyote.
I will not tolerate excess on the staff anymore. I will not tolerate interference. I've made this point on numerous occasions to my colleagues at the Commission. I've made several attempts to make critical changes, but all my motions defeated by the majority.
Nimekuwa nikiyasema haya mara kadhaa kwa makamishna wenzangu. Nimejaribu mara kadhaa kufanyia mabadiliko, lakini mara zote nimeshindwa kwa wingi wa maamuzi ya wenzangu.
Under such conditions, it is difficult to guarantee free, fair, and credible elections.
Katika hali hii ni vigumu kuhakikishia kuwa na uchaguzi huru na wa haki.
Without critical changes in key secretariat staff, free, fair, and credible elections will surely be compromised.
Ili kuokoa hali ya mambo, Chebukati amewataka wagombea urais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kukubali kufanya mazungumzo ili kusaidia hali ya mambo, kwani tayari athari za kiuchumi na hata wananchi kuuawa zimeanza kujitokeza, na yeye kama Mkenya aliyepewa dhamana ya kusimamia uchaguzi huo hayupo tayari kuona Kenya ikiingia katika machafuko, na kwamba kwa hali ilivyo kamwe hawezi kujiuzuru na kuiacha nchi katika hali hii.
I cannot move forward when presidential candidates refuse to put their personal interests aside and for once serve the country.
Haki. Siwezi kwenda mbele wakati kuna wanasiasa wameshindwa kuweka matakwa yao ya kisiasa pembeni na kulitumikia taifa. Nilikubali kazi hii ili kuifanya Kenya kuwa bora, sio kuingiza katika machafuko.
I took this job to make Kenya better, not to plunge into a crisis.
Kama mwanasheria, sitakubali tena kusukumwa na makamishna wenzangu wanaotumia wingi wao kukubali maoni dhaifu yanayosukumwa na matakwa yao kisiasa na si kuzingatia sheria na katiba.
As a lawyer, I cannot continue to be pushed by commissioners to accept legal opinions, serve partisan interests, and are not grounded in the Constitution and the law.
Good morning, fellow Kenyans.
Ikulu jijini Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta anazungumza na taifa na kutangaza kuwa siku ya Jumapili itakuwa ni siku ya ibada kuliombea taifa tayari kwa ajili ya uchaguzi Oktoba 26.
On the 8th of August, 2017, Kenyans, as we walk towards the declared date of the 26th of October,
Wakati tunaelekea tarehe iliyotangazwa ya 26 mwezi Oktoba, wote kama viongozi, serikali yenye hofu ya Mungu pamoja na wale wanaoamini katika utawala wa sheria, ni jukumu letu kutimiza majukumu yetu kikatiba na tutafanya hivyo.
both as a God-fearing leadership and government, as well as believers in the rule of law, it is our duty to fulfill our constitutional mandate, and we will.
Kwingineko, upinzani umeituhumu serikali kutumia vibaya vyombo vya ulinzi na usalama kufuatia uvamizi uliofanywa na maafisa wa upelelezi katika nyumba ya mfanyabiashara maarufu jijini hapa Jimmy Wanjigi. Kiongozi wa muungano wa NASA Raila Odinga akiwa nyumbani kwa mfanyabiashara huyo amesema hivi sasa hata watu wanaowaunga mkono tayari wameanza kutengenezewa kesi ili kuwadhoofisha. Kwa takriban siku tatu mfanyabiashara huyo amekuwa akitafutwa na vyombo vya ulinzi na usalama nchini humu kwa tuhuma za kukutwa na silaha katika moja ya nyumba zake huko Malindi. Polisi pia wamevunja moja ya nyumba yake hapa Nairobi wakitaka kufanya upekuzi kabla ya mahakama kuu kutoa amri ya kusitisha zoezi hilo.
Uhuru Kenyatta knows I've been with Uhuru Kenyatta in this same residence.
Uhuru anajua dhahiri, nimekuwa naye hapa na tulifanya mazungumzo marefu Wanjigi akitukaribisha hapa. Lakini haya yote yanatokea ni kwa sababu tu sasa hawataki tuungwe mkono. Hivi sasa wanatumia hata bunge ili kutengeneza taarifa za kidikteta.
Parliament. If anything else, Parliament has been used as an instrument to create dictatorship in this country.
Tunawaomba Wakenya tusimame pamoja kuambia hii serikali ya Jubilee Ya kwamba Kenya ni ya Wakenya. Kenya si ya watu wawili au watu wachache. Tumeona vile mnajigamba na kutoa matamshi isiyoeleweka.
In fact, their government was formed in this home. In this home. Okay, these are the facts.
Ukweli ni kwamba hata serikali ya Jubilee iliundwa katika nyumba hii baada ya Mahakama Kuu kuthibitisha ushindi wa Kenyatta.
And I'm going to be very clear here. Right? I also want to say further that after the last general election in 2013, it is this home that Baba here agreed to come to shake hands with Uhuru Kenyatta after the Supreme Court had upheld his declaration.
Ni hapo aliposhikana mikono na Raila kumaliza tofauti zao. Leo nimekuwa mhalifu mkubwa wa kustahili uonevu huu kwa kuwa tu na waunga mkono NASA.
Yeah.
Kiongozi huyo wa upinzani Raila Odinga pia ametangaza maandamano ya nchi nzima siku ya tarehe 26 Oktoba, siku ambayo uchaguzi wa marudio unatarajiwa kufanyika. Kutoka hapa jijini Nairobi, Idi Uwesu, Azam News.
Kufuatia hayo yanayoendelea nchini Kenya, nimezungumza na Profesa Herman Manyora, mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya.
Hii ni dhihirisho wazi kwamba mambo si shwari katika uchaguzi huu wa marudio, kwamba katika kamisheni yenyewe kuna maneno na katika siasa kwa ujumla kuna sintokufahamu katika nchi hii.
Kuondoka kwa Kamishna Kombe kuna athari yoyote kwa tume?
Tuanze na sheria. Kisheria hakuna athari, manake sheria iliyokuweko ambaye ni imeondolewa hivi juzi lakini haijapigwa kidole labda, ni kwamba wawe watano shughuli zitaendelea. Kwa hivyo bado hata mmoja akiondoka sasa kumfuata Kombe bado watakuwa watano. Na pia kuna sheria, mswada uliopitishwa bunge ukapelekewa rais kwa idhini, sijui nafikiri hajaidhinisha, ule nao unapunguzwa idadi kwa watatu. Kwa hivyo kwa vyovyote vile kuondoka kwake kisheria hakuna athari yoyote. Lakini hili ni swala la kisiasa. Linachangia kuongeza joto la kisiasa katika nchi, linachangia uzito maoni ambayo yanaenea katika nchi kwamba tume haipo tayari kuendesha uchaguzi wa marudio na kuna sarakasi, niite sarakasi katika ile tume. Kwa hivyo huku kujiondoka kwake kisiasa kuna mazito sana.
Na tume kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati imeweka bayana kwamba haiwahakikishii Wakenya uchaguzi wa haki. Sasa watu wanauliza kuna sababu ya kufanyika uchaguzi? Maana ni kama vile Wafula Chebukati anathibitisha yale ya Kamishna Kombe.
Unajua binadamu kwa hakika ni mtu wa ajabu, ni mnyama wa ajabu binadamu, kwa sababu hata lililowekwa wazi binadamu bado halioni. Hii huku ni kama kupatiwa mtihani katika ile almaarufu kama leakage, na bado unaanguka mtihani huu. Huu si uchaguzi unaweza, bali ni sarakasi nilivyosema hapa. Manake imedhihirika wazi hata kabla ya Kombe kuondoka, kuna mambo ambayo ni ya wazi na yanaonekana kwamba uchaguzi huu utakuwa ni vigumu kufanyika kwa njia yote, wacha hata ile haki. Alafu sasa kazuka Kombe leo ametuelezea bayana wazi kwamba kuna matatizo katika tume. Alafu mwisho mwisho sasa ndio mwenyekiti amesema kwamba hawezi kukuhakikishia kama Wakenya kwamba kutakuwa na uchaguzi ulio wa haki, uhuru, ulio wa kisawasawa, labda mambo fulani yafanyike. Na unajiuliza anayotaka yafanyike mwenyekiti huyu ni mambo yanaweza kufanyika kwa muda wa siku 6 zilizosalia? Jibu hata kutoka kwa mtoto wa shule ya msingi itakuwa ni la hasha.
Lakini Rais Uhuru Kenyatta na timu yake nzima ya Jubilee inaamini uchaguzi bado upo. Rais Uhuru Kenyatta anahamasisha Wakenya wafunge na kuomba, japo Raila Odinga anasema kutakuwa na maandamano siku yenyewe ya uchaguzi. Bado unaamini hakuna uchaguzi?
Unajua kuna uchaguzi na kuna uchaguzi. Ikiwa unataka uchaguzi kweli, tumeshasema hapa, nimeshasema na imesemwa na wengi kwamba uchaguzi wa tarehe 26 unaweza kufanyika ndio, lakini si uchaguzi. Huwezi kuita uchaguzi. Maana kwanza nusu ya nchi haitaki kushiriki. Kiongozi wa ushawishi mkubwa aliyepata kura milioni 6, hata tukiamini yule mwingine alipata 8, bado hizo 6 ni nyingi. Alafu kuna matatizo ya kimsingi ya kiteknolojia, ya kiutendakazi katika tume. Kwa hivyo uchaguzi unaweza ukaulazimisha kusindikiza ufanyike, Na ndivyo ninavyosema kwamba huu ni mtihani ambao ulishaibiwa. Sisi wa Kenya tumeibiwa mtihani na tunauketi mtihani huu tarehe 26 na bado tutaanguka mtihani ule. Manake hawa katika upande wa Jubilee wanataka liwe liwalo kwa vyovyote vile. Nimesikia wakisikika kusema kwamba hata wakijiuzuru wote makamishona 7 uchaguzi utakuwepo. Kwa hivyo tuna watu ambao wao ni lazima uchaguzi ufanyike, na wala si uchaguzi wao, nafikiri ni lazima wabaki mamlakani, na haya ndio mashaka huwapata Waafrika, kisha tunaanza kujuta.
Kwa mkwamo huu, unadhani ni hatua gani sasa inaweza ikachukuliwa?
Tuko katika hali ngumu katika nchi hii, lakini kawaida ya mambo magumu, unajua kama virus ile ambayo ndio inaleta magonjwa mazito kuliko bakteria. Ajabu ni kwamba virus kuiua inaua hata na sabuni ya Omo, maji ya joto inaua virus, bakteria ni ngumu. Kwa matatizo magumu mara nyingi huwa na suluhisho ambaye ni rahisi sana. Hili ni jambo ambalo linaweza kuleta janga na maafa katika taifa hili, lakini ni jambo rahisi kusuluhisha. Linahitaji tu Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga waketi chini wao wawili na Chebukati, na iwapo watakubaliana kwamba siku zilizosalia uchaguzi hauwezi kufanyika uwe uchaguzi wa maana, Chebukati anaweza kuhimizwa akaingia katika mahakama ya upeo Supreme Court siku ya ifuatayo, na sina shaka yoyote kwamba koti ya mahakama ya juu ile Supreme Court inaweza kutupa mwelekeo, na huu mwelekeo nikidhani ni kutuongeza muda labda siku zingine 60 au ambazo wataona na taifa libakie na usalama.
Lakini kwa hali ilivyo hivi sasa, unadhani mabepari hawa ambao unaona ni mabepari watakubali waketi chini, japo Jubilee ilitangaza wazi kwamba hawana shida hata kama tume itafuata yale yote ya upinzani wanayotaka?
Na Jubilee wamesema hawana lolote, hawana masharti kwa tume ya uchaguzi, na ninataka kuwauliza wao wana Jubilee, je, leo hii Chebukati akisema haya kwa maoni yake, manake yeye tume yake ni huru, na kwa maoni yake la busara ni kwamba uchaguzi usifanyike na kwamba anaenda katika mahakama, watafurahi? Bila shaka watafurahi. Wao nia yao ni uchaguzi uwe ni uchaguzi aina yote, bora uwe ni uchaguzi. Kwa hivyo kusema kwamba hawajali ni nini IEBC wanasema, nafikiri ni uongo. Manake leo hii Chiloba na Chebukati akisema angependa kuahirisha uchaguzi kutumia mahakama, wataruka juu na kusema la hasha.
Herman Manyora huyo mchambuzi wa siasa nchini Kenya kule alipozungumza na Ivona Kamuntu.